Kombgreens is a group of youth from Korogocho who themselves, even long before we ourselves settled and reformed, restructured, transformed this park, had themselves established a green park down there without any contribution from alone, using their own little resources.
Ni baada ya tangazo hilo kutoka kwa waziri wa mazingira Keriako Tobiko wakati wa ufunguzi wa bustani ya Michuki wiki iliyopita lililotufanya kuwasaka vijana hao katika mtaa wa Korogocho. Tuliwapata kando ya mto Nairobi, eneo la Korogocho, wakiendelea na shughuli za kunadhifisha bustani hii, shughuli ambayo wamekuwa wakifanya tangu mwaka 2017 wakati kundi hilo lilipoanzishwa.
Hapa hivi mahali tuko hapa hivi ilikuwa ni dump site, na ilikuwa ni pia wale vijana wenye walikuwa kwa crime walikuwa wanakuja wanajificha hapa hivi, na wakishajificha hapa hakuna polisi mwenye anaweza fika hapa.
Kundi hili lina wanachama 70 na asilimia 80 yao walikuwa awali wakijihusisha katika shughuli za uhalifu katika mtaa huu wa Korogocho.
Ili tu take time sana ndio tukuje pamoja, juu unajua hii area Korogocho iko na villages 9, na hii Korogocho A village ilikuwa ni hotspot sana.
Kitambo tulikuwa tunahusika kwa crime activities, kusnatch, kunyongoa wasee hapa hivi coach, na pia mtaa tofauti na maiti tofauti.
Kitambo nilikuwa siko in a very good company. Wenye nilikuwa na mingle nao wengi walikuwa wanatumia drugs, wengine walikuwa wanafanya social working. So since nijiunge na hii kikundi, at least nimepata place mahali wasi wako ready kureform.
Mabadiliko yao yalianza vipi?
Hiyo daraja unaona kubwa hiyo daraja ilikuwa inajengwa na Italian Corporation, na kabla ianze kama mayouths, juu tulikuwa tushaanza kutoka kwa crime polepole, tukaenda pale tukaomba kazi ya at least watupe hata kazi ya kungoja materials kama chuma, simiti, nini nini. Wakatuambia nyinyi bado mko kwa crime, nyinyi hamjareform. Tukawaambia tupeni tu chance basi. Ikabidi sasa tuandikiane MOU na contractor, kitu yoyote ikipotea tutapelekwa jela. Mayouth wengine walikuwa bado wako kwa crime, wanaendelea tu kufa. Juu kutoka 2010 mpaka 2018 peke yake, hii area peke yake, hii Korogocho A village, karibu tumezika vijana 50.
Komb tulianzisha inamaanisha kuchanua. Kwa kamna hiyo idea after kufanya kazi hapo kwa kama securities wa kungoja huu daraja uweze kumalizika mbali na kunyonga watu, na tukaona kumbe tunaweza kula jasho yetu.
Baada ya kuanza kazi hii ambayo wanaifanya kila siku, changamoto zilikuwa nyingi.
Choo zote hizi, choo zote huko kulikuwa ni machoo na tuko hata na gloves, so hawakuwa wamechimba mashimo. Kinyesi zote za binadamu zilikuwa zimetapakaa hii area yote.
Sisi wenyewe hapa zile challenges tumetoa hapa, tumeface hapa hivi mbali na kutoa maiti. Tunakuanga hatuogopi ku risk juu wenyewe tume risk life yetu kwa kitambo.
So far pale mahali tumeweka ka cemetery kidogo hapo kando ya mto, tushazika watoto 30.
Changamoto katika kusafisha mto huu si haba, huku ikizingatiwa kuwa kuna uchafuzi wa hali ya juu nyanda za juu za mto Nairobi.
Mtu amejenga nyumba ya milioni 4 na hawezi afford pesa ya kuconnect hiyo human waste kutoka kwake mpaka kwa sewer line. Kama tuseme hii mtaa yetu machoo ziko tu ni ile tu ya kila ikishaja inakuja inachotwa na hakuna mahali wanapeleka, wanazimwaga tu direct kwa mto hapa hivi.
Wanajikimu vipi kiuchumi huku ikizingatiwa kuwa wanajitolea bila malipo kufanya mradi huu?
Imekuwa challenge bado. Unajua kuingia kwa hii kikundi hakuna ganji. Na place nilikuwa naenda kwa ile hiyo tao, at least kulikuwa tunapata ganji kiasi. But niliamua acha hiyo tamaa ya ganji, tamaa ya pesa initoke, at least nijiunge na hii kikundi nikuwe mahali.
Tunataka income generating activity ndio hizi mradi tunafanya zisikufe. Sasa ile tunafanya hapa job pia watu wanaenda, tunawatoa huku hivyo wanataka pia kukula. So tunaomba tu wenyewe serikali hapo iangalie hiyo part.
Kundi hili lilihusika pakubwa katika kusafisha mto Nairobi kwenye bustani ya Michuki kabla ya ufunguzi wake.
Hata kuifanya tulikuwa tuna go through a lot. Maybe mtu hana fare ya kuenda hadi huko town, na huwezi toka hapa mpaka huko utembee, then tena ukifika pia huko ni kazi unafanya. So na since tufanye hiyo kazi yote, Hatujapata any pay. Tuliambiwa tulikuwa tunafaa kupewa 650.
And we intend working with the DG. Now also, as we work on the other main green spaces, also to go there and work with them, because they also need, they don't have to travel to the city to enjoy the people of Korogocho, to enjoy the clean air.
It is also an achievement to be recognized by the CS, Honorable Tobiko. But again, recognition alone will not help this group.
Tobiko, tunakupenda sana na tunashukuru sana uliturecognize mbele ya Reza. Tafadhali tuangalie kwa mifuko, hatuko salama.
The president needs to hold the youth together. Don't just recognize us in front of the media. We want to see the impact of recognition on the ground.
Lao sasa ni kuendelea kujituma kwa kazi hii ya kunadhifisha mazingira. Wanasema kuwa mcheza kwao hutuzwa. Ni matumaini ya vijana hawa kuwa kazi yao nzuri ya kusafisha mazingira itapata kutambulika, aghalabu kuweza kuwafaa hata kiuchumi. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira, kutoka mtaa wa Korogocho, Nairobi.